Hata ya kutoa kikundi hakuna. Sasa tutafanya aje? Niambie vile tutaenda na vile tutafanya.
Unakuja unainua ile biashara yako, unaweka, unaongezea stoko ya kazi yako.
Wamejikita katika mbinu itakayowasaidia kujiimarisha kibiashara pamoja na kimapato. Kina mama katika soko la Marikiti mjini Machakos kwa pamoja wakiungana ili kubuni kikundi cha kuwekeza pesa za kufanikisha mahitaji yao.
Niko na kikundi inaitwa Machakos Market Sacco Saving and Credit. Mimi ndio mwakilishi wa hiyo kikundi ama secretary.
Rosemary Nzula, mwanzilishi na katibu wa kikundi hiki, anasema tangu kuanzishwa kwa mradi huo miaka 3 iliyopita wamefaulu kushirikiana katika kuwamudu wanachama zaidi ya 300.
Wakati tulikutana kwa hiyo kikundi, tuliona ni lazima tufanye table banking. Tukaanza na kutoa 100 kwa wiki. Hiyo 100 kwa wiki tukitoa, tunapatia members wanakomboa,
Hapa kila mwanachama akitakiwa kutoa takriban shilingi 250 kila wiki, pesa ambazo asilimia 10 ya riba ikitozwa kwa anayetaka kukopa.
inatusaidia. Tukikombolesha tunambakia na ile interest. Tukimaliza miezi 6, ile interest yetu tunagawana. Ukiwa uko na mtoto ako school, unaenda unatoa fees. Ikiwa biashara yako imeenda chini, unakuja unainua ile biashara yako, unaweka, unaongezea stoko ya kazi yako.
Makali ya corona yasiwasaze.
Kwa saa hii tunaweka interest ya 5% kwa sababu biashara yetu imeharibiwa na hii mambo ya corona.
Mbele tulikuwa tunatoa 100, 200, lakini siku hizi tunatoa 50. Hakuna. Na hiyo 50 kwa watu 10, si ni 500? Haiwezi kulipa nyumba.
Asilimia 90 wakijiondoa kuwekeza, hofu kwake huenda wanachama wakajiondoa wote.
Mwaka huu wakati rais wetu alitangaza kufungwa kwa makaunti, sisi members tulisimama kutoa ile saving, lakini kuna wachache wale wamemeki kutoa hiyo saving, lakini wengi kama 3/4 wamesimama kwa maana hakuna pesa, kazi yao imeathiriwa na corona, vitu zimekuwa bei kali.
Na katika harakati za kudhibiti kusambaa kwa virusi vya corona, Rosemary anahakikisha kwamba anatumia viyeyuzi katika kueua pesa anazopokea.
Na sisi tunakuanga na sanitizer na tunakuanga na sabuni na maji. Tukishika ile pesa tuna sanitize, alafu tukimaliza kukushana tukipeleka bank ama tukipatia members loan, tunakuja tena tunanawa mikono na tuna sanitize.
Hata hivyo, ameanzisha mpango wa kuhakikisha kwamba wale wanaowekeza pesa zao wanatumia mfumo wa simu, ila anapata changamoto.
Pesa yetu tunatumia kwa mkono ama kuandika kwa kitabu, kwa maana wale wamama tuko na wao pale, wamama wengine ni wasee, hawajuani na mambo ya hii system ya simu. Kwa hivyo sisi tunatoa hiyo pesa tunaandika kwa kitabu na mkono na tunapeana na mkono.
Kulingana na mwenyekiti wa wafanyabiashara katika soko hili, anakumbatia mpango huu wa kutumia mbinu za kisasa katika kuwekeza.
Wengine wakina mama na hawajui kutumia hiyo simu, kutuma kwa M-Pesa, kutuma hii, lakini wale wako wa digital wanatuma.
Kabla ya kuzuka kwa janga la corona, walikuwa wanatoa mchango mkubwa, kiwango kikubwa cha pesa kuwafanikisha kutekeleza miradi ya kupigiwa mfano.
Kabla corona ikuje, tunatoa tukitafuta nyumba tununue, tukitafuta kikeka tununue, lakini siku hizi tumekula hiyo pesa ikaisha.
Ama kweli umoja ni nguvu. Kina mama hawa wana matumaini kuwa janga la corona litatokomea na wataendelea kuwekeza kama hapo awali. Electin Odera, Undugu TV.